Yaani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu hao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yaani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo wamekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Ibwe, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku tatu nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekana twende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao wameingia ndani. Kwa hiyo ukiwa unacheza uwanja kama Amani, ukiwa unacheza uwanja kama Mkapa, maana yake unaweza kuaccommodate namba kubwa ya watu, na hata wenzetu wa vyombo vya usalama wanaweza kufanya kazi yao kwa utaratibu. Lakini wakang'ang'ania wakasema tunakuja Chamazi, na sisi tukawaambia njoni Chamazi, hata mkitaka tukacheze pale Terminal 3 pale, au mkitaka tukacheze pale Coco Beach wanakocheza beach soccer, sisi popote. Ukitaka kucheza na sisi popote, sisi tunakwenda. As long as mpira huna makando kando, tutaweka mpira chini, tutacheza na matokeo yake mmeyaona. Kuna mwingine anasumbua.
Unadhani kwa nini wenyewe waling'ang'ania kucheza hapa?
Waliona uwanja wanauweza, wanaumudu, lakini wamesahau kwamba kuna timu ambayo ina own, hailipi hata buku ikiwa inacheza, lakini pia ni uwanja ambao tumekuwa tukiutumia kwa mechi nyingi. Kwa hiyo key factor ni kwamba nafikiri tulikuwa tunajisikia nyumbani. Yaani tulikuwa nyumbani nje ya nyumbani, ndio kitu pekee ambacho tumekutana nacho hapa. Tulikuwa comfortable kwa sababu ndo mazingira ambayo tuna train kila siku, na mwalimu wetu ni eneo ambalo anajua mimi nikisimama hapa napigia kelele huku inafika pale, napiga kelele huku inafika pale, na wachezaji wenyewe walikuwa wanahisi wako comfortable. Kwa hiyo kuwa na ile hali ya kwamba we are home, nafikiri ndio kitu ambacho kimetutengeneza zaidi. Lakini pia nimpongeze mwalimu wetu Rashid, amekuwa na wakati bora sana na timu tangu amejiunga. Ana muda mfupi, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea anazidi kuimarika zaidi. Amekuwa ni mwalimu ambaye ana mbinu za timu kucheza, lakini pia ana mbinu za timu kushinda mechi. Kuna wakati hautacheza vizuri lakini utashinda mechi, na kuna wakati utacheza vizuri utadeliver kile ambacho anategemea mashabiki. Kwa hiyo kudos to the whole team, kila mtu amefurahi. Nafikiri Tanzania nzima imefurahi, hasa timu zingine ambazo zilikuwa zinaonewa kwenye ligi kuu. Yaani timu ambazo zimepigwa pigwa hapo. Kumbukumbu ni kwamba mara ya mwisho kufungwa kwenye ligi tuliwapasua sisi, na tumewapasua tena leo. Utaratibu unaendelea
Ngao ya jamii waliwafunga wao.
kwenye ligi.
Hivyo uteja unaonekana sasa umefutika na mnaendeleza sasa nyinyi uteja. Mmewafunga mara ya mwisho na hii leo tena mnawafunga tena. Pengine labda uteja huu kuna kitu mlikisoma miaka ya nyuma.
No, unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua ni watu wameshindwa kukubaliana na mchezo wa Azam FC na Yanga ni mchezo wa aina gani. Kama ambavyo tutakwenda kucheza na wale wenzao wengine wale. Hizi ni mechi ambazo zinakutanisha wachezaji ambao wana class inayofanana. Na hata kama haifanani itakuwa inapishana kidogo. Obvious unategemea kuona aina hii ya mchezo. Lazima ukicheza na Yanga utacheza vizuri, utadisplay mchezo wako. I hope leo hawatasema kwamba tulikamia pengine, kwa sababu tulidisplay mchezo wetu ambao tuna display siku zote. Kwenye hili kundi ameongezeka Singida Black Stars. Watu hawataki tu kumzungumza, lakini miongoni mwa timu za kuhofia na za kuchunga sana ni Singida Black Stars. Kwa nini?
Daraja la timu yake liko kwenye wachezaji ambao tuko nao huko Azam FC, wachezaji ambao wako Yanga, wachezaji ambao wako Simba. Wenzetu wako highly favored kwa sababu pengine wako kwa muda mrefu, walishatengeneza hayo mabase na nini, na sisi tunajaribu kutengeneza ufalme wetu kwa mtindo huo. Kwa hiyo swala la kuendeleza uteja, I wouldn't say that, lakini nasema kwamba kila ambako tutakuwa tunakutana, vyuma vitalia, cheche zitatoka, moto utawaka.
Pengine labda kadi nyekundu ambayo imetokea labda pengine inaweza ikawa sababu ama ilichangia kwa Azam FC kupata alama tatu muhimu.
Ukipangwa kufa unakufa tu, haijalishi umezama kwenye maji, uliungua moto au ulipigwa risasi, uliumwa malaria, kufa kufa tu. Kwa sababu ilikotoka red card siko ambako lilienda kutengenezewa goli. Nafikiri ni dakika chache baadaye angekuwa mchezaji ambaye hana utulivu kwa kaliba ya Sila, manake angekosa. Au hata yeye manake kama angekuwa na siku mbaya kazini asinge score. Kwa hiyo we scored. Kinachoshinda mechi sio goli ulilofunga, unalihitaji kama mtaji, lakini wewe kama wewe unaweza kujilinda vipi na wale ambao wanakuja. Mmeona wamedisplay mchezo mzuri sana. Yanga walikuwa pungufu, lakini ulikuwa unaweza ukaja uwanjani ukiangalia haraka haraka kama hujui kinachoendelea unaweza kusema kwamba pengine walikuwa wamekamilika. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunawapongeza kwa mchezo mzuri, lakini pia tunawapa pole kwa kuwapasua.
Kubwa sana pengine labda
Sila amekuwa akiwafunga Yanga mara kwa mara, pengine hili unalizungumzia Sila.
Nani? Sila. Sila anaishi legacy ambayo yuko nayo Abdul Khamis Suleiman Sopu Ibwe. Sopu anauguza majeraha yake taratibu, tunamtegemea ndani ya mwezi mmoja atarejea, na Sila imekuwa hivyo. Nafikiri ni karma tu ilivyo kwamba kuna mchezaji ambaye ana bahati na huo mchezo aina hiyo ya mechi. Kuna wachezaji ambao huwa wanawaka mechi kubwa, kuna wachezaji ambao mechi ndogo zinawapalia wanasema ni wa kawaida. Ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo Sopu alishafanya hivyo kwetu, na sijui tuna kasumba gani, kwa sababu wachezaji wetu wengi ambao wanacheza winga pembeni ndio ambao wanaongoza kwa kupopoa Diarra. Anapiga Sopu, kajipumzikia zake, anauguza majeraha, anajishughulisha Sila. Na huwezi kuamini akipumzika Sila atakuja Sheikh Nadi Akite. Siku akitoka wote naingia mwenyewe nazima msondo. Unaijua wewe michezo hiyo.
Hashim, tuseme kwamba Sila anakuwa na maelekezo maalum hususan anapokutana na timu ya Yanga, maana msimu uliopita tumeona ameingia mara mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili, na msimu huu tena raundi ya kwanza ameingia kambani.
Kila mchezaji ambaye anacheza eneo la kushambulia na maelekezo ya kufunga wapinzani ambao wanakutana nao, kama sio kufunga atengeneze njia ya wao kudhurika kutokana na mashambulizi yake, sio? Kwa hiyo Sila anaingia uwanjani akiwa na hayo maelekezo in general kama mchezaji, lakini pia yeye kama mchezaji mkubwa pro, hizi ni mechi za kushowcase. Hizi ni mechi ambazo zinaangaliwa mataifa tofauti tofauti sasa hivi, kwa sababu ligi yetu imekuwa na kwa mawanda yake, kila mtu anatamani kuona ligi ya Tanzania inaendeleaje. Tumesikia kuna hiyo dabi inaitwa sijui Mzizima dabi, kuna sijui Dar es Salaam dabi, kuna hiyo Kariakoo dabi, tunataka kuziona hizo mechi. Kwa hiyo nao ni point yao ya kujipeleka mjini kwa mtindo huo, lakini pia ni nafasi pia ya kuprove ndani ya timu zao kwamba they are worth it na wamestahili kupewa hizo nafasi ambazo wamepewa.
kwa matokeo haya sasa tunaiona Azam FC kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Bado mapema kusema, lakini target yetu ni kushinda kila mechi ambayo inakuja. Ni ngumu sana kusema sasa hivi kwamba tunataka Confederation Cup au tunataka Champions League. Ijapokuwa kwenye mbio za ubingwa obvious tupo na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na niliwaambia ni lazima ukusanye point kwenye hizi timu ambazo zinaitwa mid table teams na bottom table teams, alafu ukikutana na hawa Giants hakuna upate alama 4 au uchukue 6 zote, na ukipoteza wewe usipoteze zote. Ndio mathematics.